Hospitali ya Taifa Muhimbili leo hii imeandika historia mpya nchini na Afrika kwa ujumla kwa kutangaza huduma yake mpya ya upandikizaji uloto. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari hospitalini hapo, mkurugenzi mkuu wa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amezungumzia mafanikio haya.
Leo hii tumekuja kuwaeleza Watanzania kwamba Tanzania imeandika historia nyingine kwenye utoaji huduma bobezi katika nchi zilizoko ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati kwa kuanzisha huduma ya upandikizaji wa uloto, yani bone marrow transplant, katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili, ambapo tayari wagonjwa watano wamefanyiwa. Hatua hii ni kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuanzisha huduma ambazo zilikuwa hazipatikani nchini kutokana na kutokuwepo wataalamu pamoja na miundombinu ya kutolea huduma hizo.
Nje ya kikao hiki cha waandishi wa habari, wataalamu nao wakapata nafasi ya kuzungumza na Jel TV.
Kwa mara ya kwanza katika Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, kuanzisha huduma za upandikizaji uloto kwa wagonjwa wenye saratani za damu. Tumeweza kupandikiza wagonjwa watano mpaka sasa, mpaka usiku wa leo tumepandikiza wagonjwa watano wenye saratani ya damu aina ya multiple myeloma, na tumefanya aina ya upandikizaji unaoitwa autologous stem cell transplant, ambapo tunachukua chembechembe mama za damu kutoka kwa mgonjwa baada ya kuwa ametibiwa na kuwa katika hali nzuri, na then baada ya kumwandaa tunampandikiza huo uloto kama aina ya tiba kwa hao wagonjwa wenye saratani ya damu. Hii inasaidia huyu mgonjwa ili tatizo la saratani ya damu zisiweze kurudi. Na hii huduma ni itasaidia sana kwa Watanzania kwa sababu ni huduma ambayo kwa nchi za nje, kwa mfano India, mgonjwa anahitaji kulipa takriban milioni 250.
We worked very hard, collaborated with the hospitals, the nurses, the doctors and the labs at Muhimbili National Hospital, both in Upanga as well as Mloganzila. As an ongoing collaboration with the government of Tanzania, with Muhimbili Hospital, we hope to treat more and more patients who are suffering from blood cancers as well as other diseases such as sickle cell disease.
Uboreshaji wa huduma za afya hapa nchini unaofanywa na serikali ya awamu ya sita unaifanya Hospitali ya Taifa Muhimbili kuingia katika historia mpya ya matibabu nchini na Afrika kwa ujumla, huku hospitali hii pia ikijivunia huduma zake zilizoingia katika programu ya utalii tiba, yaani medical tourism, huduma ambazo ni matibabu ya figo, uti wa mgongo na ubongo, matibabu ya moyo pamoja na saratani.
Na hii imewezekana tu kutokana na uwekezaji ambao unafanyika na serikali. Na sisi kwa tulichonacho ni kuhakikisha kwamba uwekezaji unaofanywa na serikali then unakuja kuwasaidia na kuwahudumia Watanzania kwa gharama nafuu na kuwapa huduma ambayo inakuwa inaendana na kiwango cha kimataifa. Asante sana.